Kwa nini unaogopa katika mapito unayoyapitia? Unaogopa nini? Unapokuwa na wasiwasi, unapokuwa ni muoga katika vitu unavyopitia, majaribu ama vita unayokutana nayo, mtumishi wa Mungu, elewa unamruhusu shetani kuitwaa nafasi. Simama uone neema ya Mungu inaposema. Jikaze. Kama wale wana wa Koma wangeliogopa kwenda mbele au kurudi nyuma, basi wangelikufa, lakini maamuzi yao yaliwafanya waamue kusonga mbele. Wakakubaliana, ni bora tuende tukafe kwa Washami ili tupate chakula, kama ni kufa tutakufa hata hapa tulipo. Nini kinachokufanya? Acha kuwa mwoga, acha kuwa na maamuzi mazito. Pamoja na yote unayopitia, unapitia mapito mazito sana, lakini songa mbele. Acha kuwa muoga, mtumishi wa Mungu, maana katika mapito unayokuwa nayo, unapopitia uoga ukakata tamaa, basi unaruhusu nafasi shetani asimame kukupiga kwa ile hali ya uoga ulionayo. Unapokuwa hali ya uoga, Biblia pia inasema waoga na wasioamini hawataingia mbinguni. Usiwe muoga kupitiliza. Acha, mwambie Mungu, nimesimama kwa zamu yangu hivi nilivyo. Oh, nitasimama kwa zamu na nitamtafuta Mungu, utamtetea na utasema injili ya kweli. Pamoja na mapito yako, mambo mengi tunayapitia, lakini bado tunasonga mbele, hatujakata tamaa. Nini kinakufanya ufadhaike? Nini kinakufanya ukate tamaa? Nini kinakufanya ukose amani katika moyo wako, ufanye adui apate kujivuna katika maisha yako? Usikate tamaa pamoja na vitu unazopitia, songa mbele, acha kuwa muoga. Yule mama aliyetokwa na damu miaka 12, kama angelikuwa muoga basi asingelipona. Pamoja na kufilisika, pamoja na kutengwa, pamoja na kuziakiwa, aliamua maamuzi magumu, akasema, pamoja na kuambiwa mimi sifai wala kukaa katika watu, nimesikia habari njema, oh haleluya, ya Yesu Mnazareti, nitasimama, nitakwenda, walau niguse hata pindo. Maamuzi yake yalimpa ushindi wa uponyaji. Pamoja na vitu unazopitia, vumilia. Mungu atakupusha, Mungu atakuepusha, Mungu atakuponya. Nami ninakuombea baraka za Bwana. Mungu asimame na wewe, akuepushe mapito yote, akuepushe vita zote za kiroho na kimwili zinazo. Mungu akuponye na Mungu akubariki katika jina la Yesu. Amen.